E bana, by the way, watu wameisubiri sana official audio ya #SinaBahati ya Anjella for a long time. Kuanzia mimi nimeanza kusogezea zile project, picha picha, muonekano mpya, The Black Angel mwenyewe, lakini pia na Queen mwenyewe kutoka Konde Music Worldwide, msanii ambaye anajitahidi sana sasa hivi, msanii chipukizi ambaye halali. Ana ngoma mbili tu mjini ambazo nimekusogezea, na hii hapa inakuwa ni ngoma yake ya tatu, #SinaBahati, ambako pia tutaitazamia zaidi baada ya muda gani itavunja rekodi ambayo imewekwa na #Nobody, ambayo sasa hivi ina viewers milioni 1 kwenye stream ya Boomplay kwenye digital platform hiyo. Lakini pia napata fursa sasa ya kuchambua vizuri na wewe #SinaBahati. Kama hauna bahati pia unadondosha tu comment yako unaniambia huna bahati, na bahati hiyo ambayo hujaipata ni ya mapenzi kama Anjella ama ni kwingine. Huna bahati basi ni kuunganishe tu na nikupe fursa yaweze kuelewa ni kitu gani ambacho Anjella amekizungumza kwenye ngoma yake mpya #SinaBahati. By the way, tumepata fursa wengi sana kuisikiliza ngoma hii ambako alivyopakia mwanzo kabisa ya kwanza kulikuwa kuna stream ya kutosha, lakini pia baada ya kupakia, baada ya dakika 6 yeye kupakia hii ngoma #SinaBahati ya Anjella, kiukweli ilikuwa ina viewers 3.3K, ambako yeye bidada huyu ameamua kuingia tena kwenye mapenzi na kulalama. Ndo ngoma ambayo amekuja nayo baada ya #Nobody ambayo alikuwa tayari ameshaipiga. Na nimekueleza mambo mengi mengi kuhusiana na Anjella, ambako pia siku ya leo ameweza kufikisha 1 million stream kwenye Boomplay na ngoma yake ya #Nobody. E bana, sidhani kama watu wengi basi ambao kila wanachokifanya hawafanikiwi wanaweza kuungana pia na Anjella na wasiache kuisikiliza hii ngoma. Lazima wataisikiliza #SinaBahati ya Anjella, ambako anazungumzia kuhusiana na mapenzi, ambapo ndani yake kuna baadhi ya mashairi kama sishindani na upepo kwa mbio, ulimi niguse sikio, mie kichwa nijigeuze kalio, bure nitajiumiza. Inawezekana basi wimbo amezungumza kuhusiana na maumivu ya mapenzi, ni kama ambavyo nimekueleza hiyo shairi katika moja kati ya sentensi nyingi zilizopo katika ngoma hii kwenye mashairi. Basi hii hapa mimi nimeweza kuinasa haraka haraka sana, nasema ashindani na upepo kwa mbio, ulimi niguse sikio, mie kichwa nijigeuze kalio, bure nitajiumiza. Unaona? Yes, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi ameamua tu kuacha yaende kwa sababu ameamini ya kwamba hana bahati, kwamba labda kila ambako anagusa hayafanikiwi. Produced by Jerry. Na inawezekana umeumizwa kama Anjella, lakini pia uelewe ufanye nini. Basi kikubwa ni kwamba tu ameweza kutoa Sina Bahati ili ujifunze ya kufanya pale ambapo unakuta kila unachokifanya basi hakifanikiwi, lakini pia unapata tofauti ya vitu vingi ambavyo unahitaji kufanya mpaka unahisi kama vipi. E bana, itakuta huna bahati kama Anjella. Cha muhimu unafanya kuendelea kusikiliza ngoma, alafu tunasubiri tuone video itakuwa ndio zile project za zile picha mpya mpya ambazo alikuwa anatupostia, ama itakuta video iko na project nyingine ama bado. Lakini kama tunavyofahamu utaratibu wa Konde Music Worldwide huwa wanatoa audio after sometimes, inaweza ikawa ni baada ya siku moja kama ilivyokuwa kwa Kili, ama hata leo leo basi usiku wakaamua kupakia video. It depends namna ambavyo wao wamefanya, lakini hawaachi stream muda mrefu, wanafanya kutoa audio, ikikaa kidogo basi wanadondosha na video ya hiyo ngoma ambayo unakuta wame release. Nimekueleza Anjella ni moja kati ya msanii ambaye anapiga hatua, anajitahidi, anafanya vizuri. Wakati ngoma hii basi ina dakika 17 huko kwenye YouTube channel ya Anjella ambayo ina subscriber 162,000 na wanazidi kuongezeka as the day goes. Ameweza kufikisha basi stream tena kwa kuangaliwa na watu ambao ni 8,000 na ushare. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hivi itakuwa inakimbilia huko kufika labda 100,000, unaona ama 10,000, yani it's whatever, kadri ambavyo muda unazidi kuongezeka. Ilivyokuwa na dakika 17 alikuwa na 8.4K viewers, ambako likes zilikuwa ziko 1.5K, lakini dislike kama kawaida lazima siku zote watakuwepo tu ambao wameona mapungufu. Basi dislike zimekuwepo 38 ambako comments ni 382, na kueleza ilipokuwa ina dakika 17 katika YouTube channel ya Harmonize. By the way, time yangu mimi hii hapa ni kupata fursa ya kusogezea wewe package nzima, full package, nakupa habari zote, unaona, na kisha kwamba kapu limejaa zile story zote kuhusiana na kile ambacho nakizungumzia. Nimekuchambulia official audio ya #SinaBahati ya Anjella ambayo kiukweli tunaisubiri tuone itafikia mahala ambako sisi tulikuwa tunategemea, Lakini kusema ukweli, kwa sababu hii ni ngoma ambayo ni ya mapenzi, analalama, unaona, hii ameamua kulalama, ni ya mapenzi, basi hatuwezi kuizungumzia kwamba ni nzuri kuliko hashtag nobody ambayo aliitoa Anjella, ambayo sasa hivi imemfanya yeye tena kuweza kufikisha 1 million stream kwenye Boomplay. Basi tunaweza tukasema kabisa ya kwamba bado hii hapa tunaweza tukasema kidogo itapitwa na hashtag nobody, na nobody itaendelea kufanya vizuri kwa sababu ilikuwa ya moto tena sio kitoto. Sasa kiukweli katika hii hashtag sina ubaya wala sina bahati, hii hapa hashtag ngoma audio mpya kabisa ya Anjella, bado anahitaji tena kujitahidi zaidi ili kutuhakikishia kabisa ya kwamba anatakiwa arudi mule mule. By the way, amejitahidi kwa sababu amepita na sasa hivi amekuja kiemotional zaidi na amebase kwenye mapenzi na jinsi ambavyo mapenzi yanamuumiza. Ameamua kulia, ameamua kulalama siku hii ya leo, ameamua basi kuomboleza na wale wengi ambao wanajihisi kama hawana bahati kwenye mahusiano, kila siku kuachwa, kila siku kuachika na vitu vingine by the way kama hivyo. Mimi nimeamua nikuchambulie hii story ili uendelee sasa kuhabarika na sisi. Cha muhimu fanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia unapata fursa ya kuendelea kutana na notification, yani unabofya alama ya kengele itakayokujia ili uzidi kuhabarika na sisi. Lakini comment ni ya muhimu. Wewe mwenyewe unasema tu hashtag sina bahati. Kama unaumizwa kama Anjella na hujui ufanyeje, by the way unaweza ukatafuta washauri ama pia ukamwachia Mwenyezi Mungu. Bye bye.